Mtazamaji wa MCL Magazetini, ni siku nyingine ya Julai 27 mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kama ilivyo ada, tutachambua magazeti yetu matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza, tutaanza na Juliet Kulangwa, mmoja kati ya wahariri wa gazeti la Mwananchi, ambaye atatueleza zaidi kilichopo ndani ya gazeti letu siku ya leo.
Asante sana Harriet kwa nafasi hii. Basi katika gazeti letu leo tumesheheni kama ilivyo kawaida, habari ni nyingi, lakini kwa uchache tu, labda kwa faida ya wasomaji wetu ni kwamba leo habari yetu kubwa ni mahojiano ambayo tumefanya na waziri mkuu wa zamani ambaye sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, Bwana Edward Lowassa. Lowassa katika mahojiano yetu leo anaeleza safari yake ya miaka miwili ndani ya upinzani. Tunajua mambo mengi yametokea katika kipindi hiki cha miaka miwili, basi unaweza ukasoma kwa undani habari hiyo. Sakata la madiwani wa Chadema kuhama kutoka Chadema kwenda CCM kwa madai kuwa wanamuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano limeendelea, na sasa tumeona limetua katika jimbo la mwenyekiti wa chama cha Chadema ndugu Freeman Mbowe. Madiwani kule jana wametangaza kuachana na Chadema na kujivua madaraka. Katika habari nyingine, jana Dar es Salaam tuliona mji ulizizima. Mazishi ya mtoto Nora Mariale yalifanyika kwa huzuni kubwa. Basi na tumekuletea kwenye gazeti letu, unaweza ukapata ukasoma kwa undani. Na kwa upande mwingine, waziri mkuu naye amepigilia msumari wa mwisho swala la baadhi ya vyuo ambavyo vimepigwa marufuku kudahili. Amesema hakuna namna ambayo wanaweza kufanya zaidi ya kufanya marekebisho ambayo TCU waliyaona. Na katika michezo basi tunaletea kwa kina undani wa Watanzania ambao wanafanya vizuri katika ligi za Ulaya. Nadhani hapa na pale umekuwa ukisikia kwamba na Mtanzania amefanya hiki, na Mtanzania amefanya hiki. Kwa hiyo kwa undani wa habari hii unaweza ukasoma nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na huyu alikuwa ni Juliet Kulangwa, mmoja kati ya wahariri wa gazeti la Mwananchi. Na sasa tunakwenda kuangazia yaliyomo katika gazeti la The Citizen. Tutakuwa naye Siriakus Buguzi.
Asante sana Harriet Makweta. Leo katika gazeti lako la The Citizen tuna habari kuhusiana na kuna mradi mkubwa wa gesi, wa kuchakata gesi asilia ambao kuna mazungumzo yake yalikuwa yakiendelea, sasa yamefikia pazuri. Ni mradi ambao thamani yake ni dola bilioni 30 za Kimarekani. Ni kujua ni watu gani wanahusika katika mradi huu na labda mazungumzo yakikamilika kabisa utajengwa wapi. Soma gazeti la The Citizen uweze kupata kwa undani zaidi. Lakini stori yetu ya pili inahusika na sakata la tume ya vyuo vikuu kufungia baadhi ya kozi katika vyuo mbalimbali. Na sasa hivi TCU sasa wametoa mwelekeo, ni hatima ya huu mchakato ni ipi. Sasa kutaka kujua kwa undani zaidi, ukipata nakala yako ya The Citizen utajua ni swala linaelekea wapi. Na katika michezo tuna habari ya kuna wanamichezo wanaoshindana kwa kuendesha magari kutoka nchi za Zambia, Uganda na Kenya wakiungana na Watanzania huku. Wako takriban wako 20. Watakuwa na mashindano hayo yatakayofanyika kati ya hapa Dar es Salaam na Bagamoyo. Sasa kujua mashindano haya yanahusu nini, yana falsafa gani na wanategemea kufikia wapi, chukua nakala yako ya The Citizen uweze kujipatia kwa undani zaidi. Asante.
Shukrani sana Siriakus Buguzi kwa uchambuzi wa yaliyomo ndani ya The Citizen. Na sasa tunakwenda kuangazia yaliyomo katika gazeti la Mwanaspoti, na tutakuwa naye Gift Macha ambaye ni mmoja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti hilo.
Ya mtazamaji, kama kawaida, gazeti la Mwanaspoti ndio gazeti bora la michezo na habari kubwa ambazo tunaendelea kuwa nazo ni kuhusu usajili. Kocha wa Simba Joseph Omog pamoja na benchi zima la ufundi wamefichua mipango yao na namna wanavyowategemea Haruna Niyonzima pamoja na Emmanuel Okwi. Ni mipango gani? Ukipata gazeti ya Mwanaspoti kwa siku ya leo utaweza kupata kwa kina. Lakini kwa upande wa Yanga usajili unazidi kupamba moto, ambapo nafasi mbili za wachezaji wa kigeni ambazo zimebaki, moja tayari inaonekana kupata mwenyewe, na ni nani huyo? Usikose nakala yako Mwanaspoti kwa siku ya leo. Na Kwa upande wa habari za uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, tunaendelea kuletea habari za kina. Habari ni kama ripoti maalum kuelekea kwenye uchaguzi huo. Nini kimejiri? Ulinzi umezidi kuimarishwa ofisi za makao makuu ya TFF, lakini pia wako baadhi ya wagombea ambao wamekamatwa jijini Mwanza na kuachiwa hapo jana kwa dhamana. Ni kitu gani ambacho kimepelekea wakakamatwa? Usikose nakala ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini pia tuna habari kadha wa kadha za burudani kwa siku ya leo pamoja na makala, mwendelezo wa makala ya Athman Idi Chuji inaendelea kwa siku ya leo baada ya kuanza juzi Jumanne. Lakini kwenye upande wa habari za kimataifa, Romelu Lukaku amefichua mpango wake namna alivyoweza kujiunga na Manchester United na kuitosa Chelsea. Lakini pia tathmini imefanyika na kuonyesha kwamba kocha Pep Guardiola ni fundi wa kutumia pesa hasa kwenye nyakati kama hizi za usajili. Anatumiaje pesa? Ametumia pesa nyingi kwa wachezaji gani? Ipo kwa kina kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini ujio wa Morata ndani ya kikosi cha Chelsea umemuibua striker mpya ambaye alifunga bao lililoipa ubingwa msimu uliopita Michy Batshuayi na kuleta ushindani mkubwa. Kocha Antonio Conte atamtegemea nani kama chaguo la kwanza? Usikose kutazama kupata nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku hii ya leo.
Hayo ni kati ya mengi mazuri yaliyomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kama unavyoona, umesikia yaliyomo katika magazeti yetu yote kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata mengi zaidi yaliyomo katika nakala zetu siku ya leo, tembelea meza mbalimbali upate nakala ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Tafadhali tembelea pia tovuti zetu ili uweze kupata mengi zaidi yanayotokea siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata mengi zaidi kwa wakati mwafaka. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.